Raundi hii ni kuzurura bila break, kukopa bila break, empowerment bila break. Ushauri wangu kwa Mr. President siku ya leo, ingawa huenda sina elimu au sijasoma, lakini huenda ushauri huu ukawa ni bora kwako. Kwanza nashukuru ndugu zangu wapenzi wa YouTube, wa TikTok, kama wale ambao mmeweza kulike channel yangu na kusubscribe channel yangu Mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa, na pia wale wenye bado waja subscribe pia nawakaribisha, angalau niweze kuenuka kupitia kwenu. Asante sana. Siku ya leo tutazungumzia Mr. President ambaye ni William Samoei Ruto. Ni president wetu, sisi wenyewe ndio tulimchagua tukapiga kura, lakini imefikia wakati kilichofanya akachaguliwa kama president akawekwa kwa kiti, hata pia yeye mwenyewe baada ya kupata mamlaka amejisahau. Mr. President, nikidhani wewe ndio unapinga kuwa ya kwamba wakati wa siasa bado ijafika. Unalaumu upinzani kuwa ya kwamba wakati wa siasa bado ijafika, lakini wewe tu ndio bado unazurura bila break juu ya magari ukifanya nini? Ukifanya siasa. Saizi wewe ni president, uko na power, uko na uwezo wa kusimamisha kila kitu kupitia sheria. Wewe ndio unazurura juu ya magari ukisema kuwa ya kwamba hakuna kufanya siasa, muda wake bado hujafanya nini, hujafika. Jambo lingine unasema kuwa ya kwamba upinzani hauna ajenda ya kuendelesha serikali yako. Upinzani iko na ajenda ya kuendelesha serikali kwa sababu pia upinzani iko na nafasi ya kukukumbusha wewe kile ulichokiahidi, ukiahidi wananchi, ukiahidi serikali, ukisema kuwa ya kwamba ninapopata mamlaka hili na hili nitafanya nini, nitatimiza na nitaheshimu sheria na nitaheshimu mamlaka na mamlaka itakuwa juu yangu nami nitakuwa chini ya sheria na mamlaka. Wewe saa hizi ndio mpigaji siasa namba 1, na chanzo cha siasa kuanza saa hizi wewe ndio wa kwanza. Nikidhani tangu uingie serikalini miradi uliyotekeleza nikidhani bado haijatimia, mbali ile miradi iliyotekelezwa na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye president aliye retire ndio nafanya nini, unazindua. Mbona usifanye kazi yako na mikono yako yenyewe miwili, ukuwe na utulivu, ukae kwa ofisi yako wewe mwenyewe kwanza, usimamishe siasa na wafuasi wako muweze kusimamisha siasa, ili mfanye kazi kwanza, ili wakati wa kampeni ikifika mtumie kazi mlizozifanya kama sera ya kuomba kura ya 2027. Mbona msisimamishe empowerment ambaye ni ya kudanganya watu ati munafanya empowerment, na wale watu ambao unawapatia pesa zinawekwa mifukoni mwao na wanachukua shilingi 200 200 wakipea akina mama ili waweze kukushabikia wakisema two term. Mbona usikuwe na utulivu ama na uvumilivu uweze kuvumilia Hadi mpaka ifikapo 2027 ama ifikapo wakati wa kufanya campaign, ili uweze kutumia hizo pesa kufanya empowerment ama kutumia hizo pesa kutafuta kura, kutumia hiyo empowerment kutafuta nini? Kura. Kwa maana tumekuzoea zile matamshi ulizosema kwa ya kwamba utasaidia kina mama mboga, tunajua kwa ya kwamba utawakumbuka wakati wa kura. Mbona usikuwe na utulivu hadi wakati huo ifike, na pia wewe usimamishe siasa, na pia wafuasi wako wasimamishe siasa, na pia upinzani usimamishe siasa? Mbona unataka tu upinzani usifanye siasa, lakini wewe huku unafanya siasa, unazurula Nairobi wapi kila kona, ati ukifungua nini? Ukifungua miradi. Ni miradi gani unafungua kando na kufungua miradi ambayo ilitekelezwa na Uhuru Kenyatta? Miradi yako iwe hata ni manyumba bado zijafanya nini? Hata wajafikia katikati tangu uingie uongozini. Hata simiti yenye, hata kama walianza wakati ukiingia uongozini, bado hizo nyumba hata zijakauka misingi. Na ghorofa inateki muda wa miaka 5, miaka 4, miaka 3. Na wewe bado miradi zako bado zijafanya nini? Zijaendelea. Mbona usitulie ukafanye kazi? Ofisi yako saa hizi haupatikani. Kwa ofisi yako sidhani kama hata unakaa kwa ofisi, kwa sababu kila kunapokucha umepanga kwenda kila kona, kuzurura kila kona. Saa hizi unazurura bila break, unarandaranda bila break, unakopa bila break, na zile pesa ambazo unakopa ndio napatia kina Kindiki na kina Ichung'wah waende kutukana Gachagua, waende kutukana watu wa wafuasi wa upinzani. Alafu hizo pesa vile vile haziwafikii bado wale ambao unasema kwamba wanapelekewa empowerment. Hizo pesa zinabaki mifukoni mwao na kuchukua shilingi 200 200 kupatia kina mama, kuwafanyia nini? Kuwapigia, yani kuwashabikia na kuwapigia makofi. Mbona wewe mwenyewe usifanye kazi yako? Inapofikia wakati wa campaign utumie sera za, utumie kazi ulioifanya kama sera ya kuomba kura ya 2027. Mbona usifanye hivyo? Saizi mbona usikae kwa ofisi yako ukatulia ukafanye kazi, ukazindue miradi zako kwa ofisi yako, ukajenge kama ni manyumba, ukajenge mabarabara kupitia kwa ofisi yako, ili unapofungua zifunguliwe wakati wa kampeni, ili ujipatie nafasi ya kuomba kura kupitia zile kazi zako. Mbona usitumie zile pesa ambazo unakopa saa hizi hadi paka deni linazidi kupanda 12 trillion. Saa hii ni 11.5 inaelekea 12 trillion. Mbona usitumie hizo pesa, usiache kukopa hayo madeni? Kwa sababu nchi yetu sisi wenyewe kwanza kabisa, kama sisi watu wa chini tunajitegemea, hatutegemei serikali, na hata tukiitegemea hakuna kitu inatusaidia. Pesa zetu zenyewe zinatosha kuzibaziba mabonde ya barabara, kuzibaziba mabonde mabonde na sehemu za barabara zilizoharibika, kwa sababu saa hizi sio miradi ya barabara ndio wanazindua, mbali wanazibaziba, ikisemekana kuwa ya kwamba walikopa pesa zikajenga barabara. Ndiyo hiyo haituhusu, tuachane nayo. Jambo la pili, wewe Mr. President uliweza kufukuza Gachagua kuwa ya kwamba yeye ni mkabila, anapenda ukabila. Lakini kwa saa hizi unapoangalia, we saa hizi unapiga sera, unatembea juu ya gari ukifanya nini? Ukisema kuwa ya kwamba ulimkataa juu ya ukabila. Na ukiangalia saa hii katika serikali yako iko inasambaratika kwa sababu ya ukabila. Wewe mwenyewe umefukuza karibu wa Kikuyu yote, watu wa Mlima, wa Meru, karibu wote umefanya nini? Umewafukuza kazi, umeingiza Wajaluo na Wakale. Umeona? Mbona Mbona msikae chini mkafanye kazi? Mbona msikae chini mkafanye kazi, mkafanyie wananchi kazi? Yule ambaye anaitwa Raila ni mpinzani wako bado. Hata kama bado utamleta kwa serikali, atakukula pesa, utajaza madeni, matilioni zitaendelea kuzidi, na wale ambao unasema ni wafuasi wako na wategemea wakupigia debe na campaign, hawa wana shida, wana haja na wewe Mr. President. Na sisi tulikupenda kama kiongozi, tukakupigia kura zetu kama kiongozi, tukakuchagua kwa sababu ulikuja na huruma, ukakuja ukiangalia mtu anapokuangalia, ulikuja kama mjane, ulikuja kama yatima, ulikuja kama mnyonge, ulikuja kama masikini, ulikuja kama hasola. Tukakupigia kura, tukakuchagua kama kiongozi. Kwa hivyo wanasemanga kuwa ya kwamba umbwa anayeuma ama umbwa mkali huwa abweki. Umbwa mkali hukaa utulia, na watu wa mwizi akija kazi yake ni kuuma tu. Lakini wewe umefanana na mfano wa umbwa. Kuliko ukae chini utulie ufanyie wananchi kazi, saa hizi ni kupiga siasa bila breki, kupingana na upinzani bila breki, na kuteka watu bila breki, na kuua watu bila breki, kuua watu wa mlima bila breki, kufukuza watu kwa serikali yako bila breki. Haujui ni wapi unajiendelea, haujui ni wapi unaendelea. Ni vyema ukae chini pia ujitazame. Usifanye watu kuwa hadui wako wa ukabila moja na kuwa ya kwamba wewe unasema unaiunganisha watu bila ukabila. Ile nafasi ambayo watu waliweza kutoka ndani, either kama ni Mkikuyu, mbona usitafute Mkikuyu mwingine umrudishe pale? Kama Mkikuyu ndiye ametoka, kama vile ulifanya Gachagua alitoka pale ukaleta Githiki, pia Githiki akaingia hapo juu ni Mkikuyu, hatukatai. Nafasi zingine hivyo hivyo, ukitoa Mkale weka Mkale, ukitoa Mjaluo weka Mjaluo. Lakini saizi tangu Raila mufanye handshake upande moja, ikawa upinzani ama watu wa mlima wakawa kama hadui wako. Nafasi walizokuwa nazo ukazichukua ukafanya nini? Ukapatia wafuasi wa Raila ili utulize boli upande wa ODM. Wale wako haja na kazi, wanapofanya kazi ikifikia wakati wa siasa, pia wako kwa debe na wao pia wako kwa upinzani kama kawaida na kupiga siasa wakitafuta sera na wakitafuta kura za 2027. Hawatakujali tena, watajileta tena 2027 kama kura imepigwa wameanguka, ndio sasa watajileta kuwa ya kwamba hao ni marafiki wako, wanataka tena mfanye handshake. Wewe ndio likili na ukakili mbele ya watu, mbele ya jamii, mbele ya jamii yako, mbele ya Biblia, mbele ya kanisa, ukisema kuwa ya kwamba hautaifanya nini handshake. Lakini saa hizi nini inaendelea? Kwa hivyo ni vyema Mr. President, tuliza boli na wewe ni president, ndio uko na power, uko na nguvu. Kaa chini, tulia, fanya kazi, fanya miradi. Ikifika wakati wa kufungua ama wa kufungua miradi zenye umefanya, inaweza ikawa ni njia bora ya kujipatia ama kujipigia debe bila hata ya kutumia Kindiki na kutumia sijui Raila ama kutumia nani. Hao watu wako kwa ajili ya tumbo yao na familia zao na wafuasi wao waweze kupata nini? Kazi. Zile pesa unashindwa ukikopa, ukifikiria kwa ya kwamba wanakupigia wewe debe, sahii wakati wa kura bado. Ndio huyu Gachagua wanakuja, anakuja mbio, ndio huyo. Wewe saa hizi nafasi yenye kitu kitakachofanya ushinde, uwe mshindi wa 2027 ni miradi na empower zako na yale mambo ambayo umeweza kufanyia wananchi. Lakini kama bado unaendelea hivi kuabduct watu, kuhangaisha watu, kuhangaisha wapinzani, kuwafunga bila sababu, ati kwa sababu wakipiga campaign unaona kama wanakushinda, Hao wacha wabweke, kwa sababu wacha wabweke, wacha wazunguke, hawana kazi ya kufanya. Wewe mwenye uko na kazi, kaa kwa ofisi yako, fanya kazi. Ikifika wakati wa kupiga kura ama wakati wa siasa, tumia kazi zako zenye umefanya toka kwa ofisi. Sasa tumia kazi zako kujipigia sera, kujipigia debe, kupitia kazi zako zenyewe. Kazi ndio zitaonesha kuwa ya kwamba Ruto umefanya kazi. Kama ni kusaidia vijana, wasaidie bila hata ya kujitangaza, hata bila kutangaza nini, we fanya kazi. Lakini kuchukua kitu kama mapikipiki unapatia kina Githuri, unapatia kina Ichung'wah, wanaenda na mapikipiki hatu wakienda kufanya empowerment sijui wapi huko kunaitwanga wapi huko Nandi huko, wanapeleka huko, mwishowe kufanyia hizo pipiki, kumbe ni vitu ambazo napatiana tuende wafanyia advertisement ya sera ya kura, ili mwishowe warudi na vitu zenyewe. Unapatiana mamilioni ya pesa, ukikopa matilioni unapatiana mamilioni, wanaziweka mfukoni mwao, wakifika kule wanatoa 50 50, mia mia na kusapoti magoons kuiba maduka za watu na kuchoma maduka za watu. Wewe ukifikiria wanakufanyia debe, wanakupigia debe na kuabduct watu wakiwaua, ili kuweka kwako lawama, ili wewe uonekane kuwa ni mbaya. Wale kikulacho kiko nguoni mwako. Hawa watu wanaoabductiwa, wanauawa, wanafanya nini? Ni wale ambao unakula nao, ni wale ambao unawaamini. Mwenyezi Mungu akusaidia, akupatie advisor ambaye ako na imani ya kutambua ground ya chini, ya kusikiza mwananchi wa chini. Kwa hivyo nashukuru sana Mr. President, fanya kazi kwa roho safi, na hizo kazi ndio zitakutetea 2027. Lakini ukiendelea kuzurura bila break, kufanya miradi kuanzisha na haijaisha bila break, mwishowe itakushinda na wananchi watakuona kuwa wewe ni muongo na utaitwa kaongo miaka yote, watakuona kuwa wewe ni mbaya miaka yote. Kwa hivyo kaa chini, iwe ni wapinzani wako, usiwafanye kuwa adui wako. Wanakufanya wewe uwe na nguvu. Wapinzani wanakufanya wewe uwe na nguvu na ukumbuke kumbe tuliahidi hii, kwa sababu inadhani hata kile ulichokiahidi ukifanya campaign ulisahaungu. Ulipopatiwa ufalme ukasahau kila kitu, lakini hawa wanakusaidia kuwa ya kwamba wanakaa kama kumbukumbu kwako, wanakukumbusha ili yale ulio ya waahidi watu ukayatekeleze. Kwa hivyo hachana na wapinzani, hawana shida na wewe, hao wanabweka tu, lakini wawezi kukuuma. Umeelewa? Na ukijua kwa ya kwamba wewe ndio uko na mamlaka, pia hata wewe wacha kubweka, kuwa kama umbo mkali, kaa tulia, ficha makucha, fanyia wananchi kazi, waone kazi, wasione wewe. Kazi ikionekana, wewe ndio pia utaonekana. Kazi bila kuonekana, wewe utaonekana kuwa kama hadui kwao. Kwa hivyo nakushukuru sana, nashukuru sana ama inakushukuru sana William Ruto kwa sababu sio kila kitu ni kibaya umeteka ni umetekeleza kibaya. Kuna yale umefanya pia tunashukuru, tunasema asanti. Na yenye hujafanya pia Mwenyezi Mungu akusaidie ukayatekeleze. Tunashukuru pia umetoa pesa kwa magoons wakibomoa maduka za watu Nairobi town, wapi wakiiba, wakichoma. Pia tunashukuru. Mungu akubariki uendelee na kazi ya mikono yako. Hiyo sio laana, kwa sababu chenye wewe unafanya ukijua ni haki ama ni chema kwako, pia Mungu ubariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo ninasema asanti kwa yote ambayo umetutendea, na pia endelea hivyo, na Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe njia iliyonyooka, akupatie njia ambayo ni ya haki, akupatie moyo wa huruma, akupatie moyo wa kuona mbele kabla mambo hayajatendeka. Mwenyezi Mungu akupe hekima, Mwenyezi Mungu akupe kufahamu na Mwenyezi Mungu akujalie maadvisor ambao wanakujali na wanajali pia wananchi ama wanajali ground. Na Mwenyezi Mungu akupatie watu ambao ni hard working. Hawa watu ambao uko nao si watu wa hard working. Kwa hivyo tunakuomba Mwenyezi Mungu akujalie unapofanya mabadiliko, badilisha na Mungu akupatie wale watu ambao wako hard working. Tunashukuru kwa maendeleo yako na pia tunashukuru upinzani kwa kukumbusha, na pia tunashukuru upinzani Kwa yale pia ambao wamesukuma serikali juu, kama sio hao mambo mengi yangeweza kusikika. Kwa hivyo pia hata wewe ungekaa tu nyamaze kama jinsi ambavyo Museveni amenyamaza tu. Kwa hivyo ninashukuru sana. Endelea kusikiza mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Msisahau kusubscribe na kulike na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.